Rubaba TV.
Kijamii. Baada ya watu wengi kuonesha kutofurahishwa na kauli ya kamanda kuhusiana na sakata la dada aliyebakwa na kulawitiwa, leo hii tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2024, jeshi la polisi wameamua kutoa taarifa kwa umma inayosomeka kwamba tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC anadaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Kauli inadaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hayo yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi, ambapo miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda mwandishi huyo ni je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alilomuuliza inadaiwa alikuwa anajiuza. Majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi, na kwamba kauli sahihi ya jeshi la polisi ni kama zilizotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 4, 4 na 6 na 9 mwaka 2024. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa wa kesi hiyo watafikishwa mahakamani leo Agosti 19, 2024. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Aidha, wakati uchunguzi wa kupata usahihi wa kauli hizo ukiendelea, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Theopista Maya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake imechukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP George Katabazi. Sasa hii ni taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa leo kuhusiana na kauli aliyoitoa aliyekuwa kamanda wa Dodoma. Wewe binafsi nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekisema jeshi la polisi, lakini na hiki alichokifanya? Sasa usiache kusubscribe, lakini pia bofya makengele na comment hapo chini kuweza kutoa maoni yako na kushare chochote kile.